Kusudia kuweka viwanda vya kuongeza thamani zao la kahawa, lakini pia parachichi. Na hili nililigusia kule Nyasa jana kwamba tunakusudia kuweka mitambo maeneo mbalimbali ya kukoboa kahawa ili kuongeza thamani ya zao la kahawa na tuuze tukiwa tumeliongeza thamani kuliko tunavyouza kwa hivi sasa. Kule Peramiho tumempata mwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari na shamba kubwa la miwa. Na hii pia ni fursa nyingine ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Ndugu zangu, tunapoendelea, mkitupa ridhaa, tutaendelea kuwekeza katika kuongeza tija kupitia ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo. Na kama mnavyoona matokeo ya ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo na huduma za ugani tumeyaona. Kwa mfano, halmashauri ya Songea imeongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na imetoka tani 202,000 hadi tani 495,500. Lakini vile vile kule Madaba uzalishaji umepanda kutoka tani 41,700 hadi tani 160,000. Hii ni hatua kubwa sana sana. Kwa upande wa Mbinga, uzalishaji wa kahawa umepanda, na kahawa nayo pia tunatoa miche na pembejeo za zao la kahawa kwa ruzuku. Na hivyo uzalishaji umepanda kutoka tani 1980 hadi tani 352,000. Hapa Songea mwaka jana nilitembelea shamba la Aviv la uzalishaji wa kahawa pale ambalo limeajiri, ni shamba na kiwanda ambacho kimewaajiri watu 3,000. Kwa hii inaonesha Songea kilimo hapa ndiyo kwao na ndiyo sekta inayotoa ajira nyingi kwa vijana, nasi tutajielekeza huko kuongeza viwanda vya kuongeza thamani ili tuongeze ajira nyingi kwa vijana. Niwasihi ndugu zangu wa Ruvuma, mbolea hizi na pembejeo zinazotolewa kwa ruzuku naomba mtumie nyinyi na zisiuzwe, kwa sababu mkiuza mnawapa faida wengine wa jirani, wa nchi jirani, mnawapa faida zaidi walime kwao kwa mbolea ya ruzuku. Wewe hata ukipata pesa uliopewa, lakini faida kubwa anaipata yule anayekwenda kuitumia. Kwa hiyo niwaombe sana msiuze mbolea au pembejeo zote zinazotolewa kwa njia ya ruzuku. Lakini jengine, naomba kwa maana hii niwashukuru sana wanaruvuma kwamba mmeweza kuchangia vyema kwenye suala la usalama wa chakula ndani ya nchi, lakini pia nchi jirani ambako mahindi yetu yanakwenda na yanauzwa. Mmechangia sana suala la usalama wa chakula. Ndugu zangu wanaruvuma, mwezi Januari mwaka huu Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa nchi 25 za Afrika zinazozalisha kahawa. Na katika mkutano ule tulijiwekea lengo la kuwa ndani ya miaka 10 ijayo, yani ifikapo mwaka 2035, 50% ya kahawa bora inayozalishwa Afrika iwe inasindikwa kabla kuuzwa ndani au nje ya bara letu. Na huko ndiko tunakoelekea. Na ndio maana kwa kutekeleza azimio hili tunatoa ahadi ya kuweka mitambo ya kukoboa kahawa kabla hatujaiuza.
FM kutoka